Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ukiwa kunatizama kokote duniani. Hapa niko Fizi na nipo kwenye maeneo gani haya kuchini?
Asala.
Asalala. Hapa niko Fizi na nipo maeneo ya Asalala. Asalala ni chini kidogo huku, kama unaenda kule soko kubwa ya Fizi huku chini kwenye bonde. Huku kuna kambi ya ba déplacés de guerre kutoka Mikenge na sehemu mbalimbali, na huku ndiko wamekuja kupewa hifadhi. Kuna wale ambao walishuka pia juzi na juzi kati wako huku. Kilichonileta huku ni kutaka kuja kuzungumza na baadhi ya familia ili tuweze kujua nini ambacho kilitokea kule Mikenge na ni hali gani ambayo wako wanapitia mpaka sasa hivi. Na mbele yangu hapo kama unavyoona niko na familia kubwa na mama yao ndo huyu ambaye yuko hapa mbele yangu. Dada jambo.
Jambo sana.
Habari gani?
Mzuri.
Kwanza wewe ni nani na kwa nini leo uko hapa?
Juu ya wasiwasi, vita kule yulu inatusumbua sana. Ikabidi tukimbilie kwenye kuko wengine.
Wewe jina lako nani?
Naitwa Bilombele Stina.
Bilombele Stina. Hebu tuambie kwanza ni kitu gani ambacho kilikukimbiza kule Mikenge?
Vita, mauaji, muko munyumba wanakuwa wapigia masase munyumba, watu wanakufa, manyumba zinalungula, manguo, watu wakazuilika sana. Ikabidi tukimbilie kwenye kuko wengine. Watu.
Sawa. Tunaendelea. Vita, hali ngumu ya maisha kule, watu kuuliwa, kuingiliwa kwenye manyumba, kuchomewa nyumba zao ndo kilichowakimbiza kule Mikenge. Na sasa hivi mko Fizi huku chini, ni hali gani ya maisha ambayo mko mnapitia huku?
Ndiyo. Maisha ni mbaya, kukosa chakula, kukosa manguo, watu wanateseka sana na njala. Inabidi mtusaidie vyombo, manguo, kila kitu chochote cha mnyumba mtusaidie.
No. Sasa ni kumbukumbu gani mbaya ama nzuri ambayo uko nayo kichwani kwako yenye haiwezi kutoka kwa yote ambayo umepitia kule Mikenge?
Kumbukumbu mbaya ni mauaji. Baba mloko baliuawa na watoto, bajirani watoto kupigwa masase, wakabakia blesse. Siwezi saulika ile kitendo mbaya.
Na kumbukumbu nzuri ambayo uko nayo?
Kumbukumbu nzuri ni maombi tu ya kuomba vita ingeliisha twende kwetu. Huku juu tunateseka sana na njala, hatuna hata franga, hatuna manguo, ni kuteseka tu.
Na katika yote ambayo mnapitia, ulitumia siku ngapi kutoka Mikenge mpaka kuja kujikuta Fizi? Na mlikuwa mko watu wangapi ambao mlikuja mnakimbia kule juu?
Tulikuwa watu wa mingi.
Siku ngapi mlitembea?
Siku jumaa mbili juu tuko na watoto hatuna hata tike na migulu. Jumaa mbili.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuomba kwa serikali ama mashirika yaweze kuwasaidia, kwa sababu hapa jinsi ninavyoona hali sio nzuri, hali ni mbaya sana maisha ambayo mnapitia. Nini ambacho naomba?
Utusaidie chakula, manguo, vyombo vya mnyumba, hata na franga za kutia wanafunzi kwa masomo. Asijui kama wanafunzi biko wanasoma kubura, lakini utusaidie kabisa.
Kuna watu wengi sasa hivi watakuwa kuna kuangalia kupitia Baraka1 TV, wako nje ya nchi na sehemu mbalimbali. Unaweza kuwaambia kitu gani ambacho unaweza kukusaidia wewe binafsi kulingana na shida zote ambazo umepitia?
Wanisaidie vyombo na franga. Hata kama wananisaidia franga, ndaenda msoko na narangua vitu vimoya fulani fulani, napata mtai. Natafutia watoto chakula, sabuni, nikishapata mtai.
Okay. Ndugu watazamaji, hapa familia zipo nyingi sana. Familia zipo nyingi, sio familia moja tu, zipo nyingi ambazo ziko zinahangaika hapa na wanahitaji kuweza kusaidiwa. Nilichukua nafasi hii kwanza kuongea na dada hapa Bilombele ili kuweza kuleta ile hamasa na kuonyesha ulimwengu hali ambayo wako wanapitia hapa. Asante sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe na kulike na comment. Hapa tuko Fizi. Hii ni kazi ambayo tunafanya kila siku, kutembea sehemu mbalimbali ili kukuletea habari ambayo Ni muhimu. Pia tembelea www.baraka1tv.com. To be the first to get our notification, please subscribe to our YouTube channel kupata more and more. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, votre humble serviteur. Je suis toujours là au service de la nation. Asante sana.